Karibuni tena katika tafakari yetu ya leo katika usomaji wa Biblia kwa mpango, ambapo leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2024. Katika usomaji wa Biblia kwa mpango leo tukiwa katika kitabu cha Yeremia 45 kuanzia fungu la kwanza hadi la 5, ambapo Biblia inasema neno hili ndilo ambalo Yeremia nabii alimwambia Baruku mwana wa Neria alipoyaandika maneno haya katika kitabu kwa kinywa cha Yeremia mwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, kusema, Bwana Mungu wa Israeli akwambia wewe, e Baruku. Fungu la 3 maandiko yanasema, ulisema, ole wangu, kwa maana Bwana ameongeza huzuni pamoja na maumivu yangu. Nimechoka kwa ajili ya kuugua kwangu, wala sioni raha. Basi mwambie hivi, Bwana asema hivi, tazama, niliyoyajenga nitayabomoa, na niliyoyapanda nitayang'oa, na haya yatakuwa katika nchi yote. Je, unajitafutia mambo makuu? Usiyatafute, kwa maana tazama, nitaleta mabaya juu ya wote wenye mwili. Akasema, je, unajitafutia mambo makuu? Usiyatafute, kwa maana tazama, nitaleta mabaya juu ya wote wenye mwili, asema Bwana, lakini roho yako nitakupa iwe nyara katika mahali pote utakapokwenda. Mungu akubariki na uwe na tafakari njema na siku njema na usiku mwema pia. Tukutane kesho katika tafakari hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mungu akubariki.